Unaweza kutoka kofia?
Yaani mimi nimechagua soba au kufa.
Umechagua?
Soba au kufa.
E bwana e. Leo tena kwa mara nyingine nimekuja stendi kubwa kwenye kijiwe cha ndugu yangu mwanangu kabisa Kachala, au sio bwana eh? Yule jamaa ambaye nilimsaidia nikampeleka kule soba, au sio? Leo nimekuja kwa lengo moja tu, nataka nipige story na washikaji zake waniambie nini kina happen baada ya yeye Kachala kuondoka. Kwanza kuna mwanaye huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu baba, baba ni aje?
Nateseka jomba langu.
Unateseka jomba langu kinoma.
Nateseka. Nataka Mungu wangu hiyo soba yenyewe na naitaka Mungu wangu naitamani yani. Ndio niongee na nani?
Umeitamani moja kwa moja soba?
Ni Mungu wangu, Mungu wangu jomba, nateseka jomba langu yani.
Yaani kweli unateseka chali yangu.
Nipelekwe tu hata sasa hivi yani.
Kwanza vipi mwanangu, ujue Kachala yupo kule?
Kachala naelewa jomba langu, mmemchukua
Yupo kule mwanangu.
Nichukueni tu yani.
Wewe kweli unakula unga au ni nani tu? Pombe tu.
Mimi ni gongo kali tu baba yani.
Unakula gongo? Anakula gongo.
Ni gongo amna, mimi ni miezi kadhaa tu afu ni kitu sheri yani.
Ay. Kwa hapo
Kitu sheri. Nateseka kweli yani.
Unateseka eh? Basi mwanangu mimi nakupeleka soba mwenyewe tena kama kawaida, nakupeleka.
Nipeleke brother. Nipeleke. Watu walichukua nanja hiyo.
Hapo hiyo nanja tu.
Kunya mwisho mwisho.
Jamani, huyu mwenetu pia niliambiwa kabisa kwamba bana huyu jamaa pia anatakiwa tumsaidie. Kwa hiyo kwa sababu tupo kwa sababu ya kusaidia washikaji zetu ambao wao pia wanahitaji msaada wetu, na yeye amesema mwenyewe jamaa, kama ni uko soba napahitaji. Wewe unaishi wapi?
Na mimi naishi hapa hapa.
Unalala wapi sasa?
Hapa hivi.
Unalala hapa?
Hapa hivi.
Ndio unapolala? Do, noma sana mwanangu wewe. Noma sana mno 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 mno.